Kibona kwa maonyesho.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huu ndio muda wa kutafuta bodyguard. Ukiona inakupendeza ukachagua bodyguard hapo wa mlangoni. Hao mbele naona dada Nasma wakionyesha vitu vyao. Ni dada watatu wako humo, wakasema haiwezekani na sisi tunaweza. Wakina mama mpo? Wakina mama mnaweza? Sasa hao ni watatu tu wawakilishi, wengine wote wanaweza kama hao. Ni wote wako vijana wanaonyesha ni namna gani wanajilinda. Mambo hayo ni kipindi chote cha wiki 16, ni nyingi. Vijana wetu, askari wetu kwa jeshi la akiba wilaya ya Kisarawe. Yaani mheshimiwa mkuu wa wilaya mmoja tu ukiweka mlangoni hakuna anayesumbua hapo. Anasema usije ukajaribu ukahisi utaweza. Usije ukajaribu. Tahadhari inatolewa. Usije ukajaribu. Ukimwona ametumwa kwako mwambie nakuja mwenyewe. Ukiona ofisi ya kijiji inakuita, sasa hao ndio balaa hao. Hao ukiwaona wamekuja kwako unaitwa ofisini umegoma, hao mambo hayo. Unaona mambo hayo? Usije ukaiga. Vitu vingine huwa viibu. Tayari huyo ashamaliza. Makofi tafadhali. Wamependeza, wapendeza. Marungu. Na yeye masomo la marungu naye analijua. Hao sasa wa marungu tena ni nondo hiyo. Tayari huyo. Hana fimbo sasa anafanyaje? Kamnyang'anya mwenzake. Unaona mambo hayo? Haya sasa. Wewe usije ukajaribu. Tayari huyo ameshamaliza. Makofi tafadhali. Asante. Jamani, hilo ni panga. Hilo ni panga. Sasa sio atamkata kweli, mimi sijui. Ngoja tuone. Miezi 4, wiki 16. Kamati ya ulinzi na usalama mnaweza mkajadili ni hawa au wapanga au wanondo, mtachukua wapi hawa kwa ajili ya kazi maalum.
Ndio huyo tayari ashamnyang'anya panga. Makofi tafadhali. Tayari. Hayo mambo mlikuwa naona. Makofi, makofi tafadhali. Angushwa chini. Msije mkajaribu. Makofi tafadhali, kijana wetu naona amemaliza gwaride kwanza. Kareti anaenda kuomba kibali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa na mwisho maonyesho yetu. Naomba mkuu wa kikundi.
Wengine mtasubiri. Makofi tafadhali, makofi.